Mmewaona Paula na Kajala walivyopendeza kwenye mfungo wa Ramadhani, mashallah. Jilbabu hilo wametoka kula futari. Wamefunga hawajafunga mimi sijui. Wapo na mtoto wao na mjukuu wao wenyewe wametokelezea. Okay, nitaonesheni zaidi huko mbele. Kwanza tumwangalie Hamisa na mume wake Aziz Ki, alafu sikilizeni hapa maneno ya Mwijaku jamani. Hamisa anaona aibu.
Yes, Azizi is here. Anatazama game ya leo. Hamisa, unazidi kugrow. Ndoa kweli tamu dadangu. Ndoa tamu. Mliambiwa oleweni mkakataa. Mmeona mwezi unavyo enjoy. My brother Azizi, give me 5. I really like you, my brother. I appreciate. Wow, piga mbali. Mbona tumeogopa ule mkwala? They ran away. I told them. We mimi ni wewe. Mnataka mniharibie gorofa ya 10. Mimi ni Yanga. Give me 5.
Okay, huyu hapa Mwijaku anamzingua Harmonize. Jana kulikuwa kuna Kone Ganga FC kama sikosei huko.
Piga mbali. Tayari yuko hapa. Piga mbali. Wako viongozi wakubwa kutoka CAF wanaangalia vipaji. Kwa hiyo unachotakiwa piga mbali. Kone Nondo, piga mbali. Sawa, niko hapa. Huyu hapa. Na kwa mara ya kwanza nakwenda kumuuza. Acha mziki na kuingiza kwenye football. Basi, acha mziki sitaki. Huyu hapa. Mbona mjua huyu? Mbona mjua Chopa huyu hapa? Anaacha mziki, nimesema mziki anaacha. Samcha upole huyu hapa. Watu mnasema na UTI, UTI atoe wapi? Atoe wapi UTI? Anapiga mbali kwenye mshono.
Shamba nyao wanga huyu hapa sasa hivi. Wanafiki hao vichogo hao, lakini sisi tushakuzoeni nchi na uhuru, ongeni mnavyotaka. Maneno ya nini nyinyi ndio mnazidi kumpa mzee upepo wa uhai mrefu wa shamba nyinyi. Hayawi hayawi hayapi. Si hao hapa na huyu hapa mjukuu wangu ana afya ya kutosha, baba ana afya ya kutosha. Na akimaliza hapo mwezi wa Ramadhani Kwaresima au kama kawaida au safari za Ulaya. Zailisa, njoo njoo kidogo. Njoo bwana Zailisa huko kwa mume wako. Jamani, haya. Huyo mshamba huyo na elimu yako huyo mwenye elimu anapiga kelele. Wasomi hai.
Okay, mmemsikia Doto Magari hapo Wako pamoja Zailisa na hii ilikuwa jana hii, jana yes. Ilikuwa jana hapo wenyewe wanapata futari. Doto Magari huyo anawaambia wako pamoja. Kama mnamuona Zailisa hapo kapendeza na dira lake la chuichui mwenyewe kwa raha zake na ndoa yake anayo na anatamba nayo. Okay, this is Lulu Diva, walikuwa wanaelekea Mlimani City ku lunch vifaa vya makeup ambayo alikuwepo yeye, alikuwepo Shilole, alikuwepo Paula, alikuwepo Kajala Masanja. Tuangalie Lulu Diva afu mtaona Paula alipopendeza na Kajala Masanja alipopendeza kwenye hii launching ya hizo makeups. Mmeona kwanza makeup ilivyomkaa na hiyo dress yake nikavaa kama style fulani ya Wachina fulani hivi. Ukienda China utaelewa hizi style, una alivyovaa na makeup yake. Makeup alopaka amefanya macho yanaonekana madogo kama ya Kichina, na hiyo dress yake hapo imepanda mpaka juu kwenye shingo. Okay, yuko na Shilole hapo, mashallah Shilole, hey mwili mashallah. Nimeipenda hiyo rangi ya hiyo juba lake nzuri sana. Rangi ya ndimu nzuri sana. Kwa hiyo hapo ndo walikuwa Mlimani City wameenda ku lunch hizo makeups, vifaa vya makeups.
Mambo masiala ni.
Assalamu alaikum. Habari za muda huu? I'm so happy kuwepo hapa leo na kuwepo kwenye product ambayo nimeanza kuitumia ni muda mrefu sana. Maybelline nimekuwa nikitumia powder foundation za kwake, lakini nimefurahi kuwepo kwenye uzinduzi na nimefurahi pia imefika Bongo kwa sababu mpaka ukimwona labda Kajala amesafiri. Jamani, kipodo usisahau ndugu yangu, kwa sababu ili upate ile uhakika kupata.
Okay, mmewaona Kajala Masanja na Paula Paulakajala mmewaona walipopendeza, wamevaa modest ukizingatia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo na wao wameenda na theme iliyopo, hawajataka kuvaa mambo ambayo hayaeleweki. Muona wamefunga turban zao hapo kichwani, yani they all look so nice na Shilole. Na huyo ni Alia na baya lake so expensive. Okay, tumwangalieni hapa. Kajala huyo umemwona alikuwa na take pictures. Kapendeza sana. Hii ni jumpsuit, sijui kama sikosei, sijamwangalia vizuri. Yeah, it's more like a jumpsuit.
Happy kuwepo hapa leo na kuwepo kwenye product ambayo nimeanza kuitumia ni muda mrefu sana. Maybelline nimekuwa nikitumia Paula Foundation ya za kwake, lakini nimefurahi kuwepo kwenye uzinduzi na nimefurahi pia imefika Bongo kwa sababu mpaka ukimwona labda Kajala amesafiri, jamani, kipodo usisahau ndugu yangu, kwa sababu ili upate ile uhakika kupata kitu original kwamba hakijatolewa fake. Tunajua fake ziko nyingi sana, so I'm so excited lakini
Okay jamani, nimemwona Nifa huyo. Nifa na abaya lake hapo nyuma nimemziba kidogo, sitaki kuondoshia watu funga zao. Haya jamani, muona apopendeza. Ramadhani, mambo ya Ramadhani hayo, kila mtu anapendeza, kila mtu kavaa modest, yani mpaka unawatamani walivyopendeza. Wangekuwa hivi siku zote, hey. Tanzania ingeendelea. Anyways, kapendeza jamani, na hilo abaya lake sio anauza ile jamani, na mimi namtangazia kwa biashara. Okay, here we have Paula. Yeah, Paula sikuonesheni vizuri, na hiyo ndo outfit yake. Kavaa zake two pieces hizo. Na turban yake kapendeza jamani, mashallah. Kama sio wao. Washafanya location yao hapo.
Talii sisita.
Haya, msikilizeni dawa zako vizuri.
Mama, mtoto wako anaomba kuja kula, mtoto wako wa mwisho.
Karibu.
Hivi mwenzangu, mtoto kwa mama akui. Nile chips na mamangu.
Kwa mwanangu, hakuna hata kupenda duniani zaidi yangu mimi.
Kwa kweli.
Waliobakia wote hawana mbele hawana nyuma, mimi ndo mpenzi wako wa maisha.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah.
Alice, mke wangu, mchana unafunga, unashinda umefunga, unafanya ibada.
Be, ndio. Eh,
Usiku saizi nimetoka kwenye mizunguko wangu nakukuta unafanya ibada. Saa ngapi utanihudumia mimi?
ndio.
Ni kosa kisheria kuto kumhudumia mume wako. Na unajua kabisa Uislamu mimi unaniruhusu kuwa na wewe mke wangu usiku. Sijakukataza kufanya ibada, lakini mume wako anapokuhitaji muhudumie. Sasa wewe mchana unafunga, saizi umefunga masafu unavuta nyiradi, mimi saa ngapi utanihudumia? Haya, haraka inuka twende chumbani. Funga masafu, inuka twende chumbani. Muda umhudumie mume wako, kwa sababu kumhudumia mume wako ni ibada pia. Sio, umeelewa? Kumhudumia mume wako ni ibada. Tangulia miradi utafanya siku ya manane, sawa?
Sawa mume wangu.
Subhanallah. Sio dhambi, lakini muda wa kumhudumia mume wako. Oeni, oeni. Mpate raha.
Voice. Niga.
Da, hali ni mbaya sana na somo imetuchukua, tumetoka kuimba tukiwa tumefunga, kina Moza wamechelewa, lakini asema mazee unachogopa ni kufutulu hapa Arusha, mazee ukiambia ulale hapa Chuga, hawezi lala hapa se.
Unajiposa mdogo wangu sana. Ah, ndugu yangu itakuwa kwere.
Na mimi tukatafuta sema ipo kwa Makonda ndo tukapumzikia na asema mazee.
Haitofa hiyo kitu.
Haitofa hiyo kitu sio nzuri, hiyo kitu sio njema. Eh bwana mzee, bwana mzee Onesmo Rupia.
Onesmo. Onesmo.
Mzee Onesmo Rupia yeye kapata mawazo.
Onesmo. Unazungumziaje swala la watu kukimbia jana uwanjani na leo pia tumewafuata kwa tukimbia, unazungumziaje?
Yaani bila taarifa, kuja nyumbani bila taarifa.
Ah?
Ndio taarifa.
Mbona mvikuja uwanjani mjekuja kufanya mazoezi na taarifa au?
Uwanja wa kwenu.
Sio mimi, serikali yenyewe ndio imesema, wao ndio wamesema.
Uwanja wenu.
Sio sisi, serikali yenyewe ndio imesema kwenye mji wa taarifa.
Uwanja uko chini ya nani?
Hao waliokuwa chini yao ndio wamesema hawajataarifu, hawatambui ujio wenu, sio sisi.
Taarifa wanayo, labda wewe taarifa huna.
Barua ameandika wapi? Ameandika vipi? Jamani, huyu bwana ni mshabiki wa Simba na kiukweli anamkosesha amani sana, mkosesha raha sana. Kwa bahati nzuri wamefika, lakini kwa bahati mbaya
Okay jamani, mmemsikia Mwijaku hapo na vitukotoko vyake, mkamsikia na Diamond hapo akimzingua nani huyo bodyguard wake kuhusu mambo ya mpira. Simba walivyokataa kwenda uwanjani. Okay, here we have Fahima. Fahima bwana, mwangalieni alivyopendeza. Huu mfungo umebadilisha watu jamani. Sasa ukiisha tutaona mambo. Ila wamependeza. Kila mtu yuko na abaya, kila mtu Muislamu jamani, kila mtu yuko modest yani. Utashangaa wewe tu watu walivyopendeza. Na kama ukuangalia video zangu zilizopita, nenda kawaangalie wengine, utawaona walivyopendeza huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Okay, Fahima mnamuona hapo yuko tena kwenye black outfit akipata zake iftari. Hii series ya Ramadhani itaendelea mpaka Ramadhani iishe. Nitawapostieni kila siku wasanii walivyodamshi na hii Ramadhani, yani walivyobadilika na wenye vituko vyao wote nitawaonesheni vituko vyao, yani mkae muenjoy.
The voice, what it do? What we heading to? Anajua naelekea wapi? Poa mdogo wangu.
Naam, unaelekea
Okay, guys, we're heading to Mwanga Same kwenye mradi wa Mheshimiwa Aweso. Let's go. Mwanga.